Yupo kama kwenye shimo. Watu wakaenda pale, wameenda pale wakasema, haya, hebu chukua hicho kibuyu chako na huu unaenda. Wenyewe wanamfuata sasa, wakakuta anaenda bunguru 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 bunguru, wakakuta mtu kweli anaimba, wakasema hapa pana mtu. Wakaanza kufukua ile shimo, fukua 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 fukua, toa manyasi, toa miti, toa udongo, toa toa. Wakamkuta yule binti kweli yupo pale kwenye shimo, na ni siku nyingi na joto na nini, akawa upande kama ameoza hiyo, ameanza kuoza na wadudu wanafanyaje, wanatoka. Basi wamemtoa pale, ndio kwa yule dada sasa anaongea, tulikuwa na fulani na fulani, tulikuwa tunachota maji, tulikuwa tunakuja kuchota maji, lakini ndio hivyo wakanisukumiza kwenye shimo, tulikuwa tumechimba tunacheza, wakanifukia na maudongo na mamiti na manyasi. Basi wale ndugu zake wa yule dada aliyofukiwa kwenye shimo wakakwangua yale manani mafunza yale, kwangua vizuri, kwangua vizuri.